Mpendwa mtazamaji wa Badeda, ni matumaini yangu ubuheri wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Kabla yote hauna budi kumshukuru Mungu kwa kuwa ni wengi waliotamani kuiona siku kama ya leo, lakini kwa mapenzi, kwa bahati isiyo nzuri hawakufanikiwa kuiona leo. Kwa wewe uliofanikiwa kuiona leo, hauna budi kumshukuru Mungu. Mpendwa mtazamaji, leo nitapenda kushiriki na wewe mambo machache ambayo endapo utayafuata kwa usahihi na ukawazingatia kwa usahihi, ni lazima utatoka hicho kiwango ulichopo na utaweza kusonga mbele. Mambo yenyewe ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, katika maisha yako yote mweke Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Mungu anajua mwanzo wako na anajua mwisho wako. Hivyo hauna budi kumwabudu yeye, kumuomba yeye na kumwamini yeye, kwa kuwa yeye anajua mwanzo wako na anajua mwisho wako. Maadui ni wengi. Unavyotembea sio kwamba wote wanakupenda. Kuna watu walio wengi wanakuchukia na hawapendi kuona wewe ukiwa umefanikiwa. Hivyo ukimweka Mungu mbele, yeye atakuwa mlinzi wako, atakuongoza, mipango yako itakwenda sahihi, kila lengo unaloliweka lazima litakwenda sahihi kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa amekusimamia. Ukifanya hivyo kwa kiasi fulani ni lazima utafanikiwa. Jambo la pili, baada ya kumweka Mungu mbele, kwa kuwa yeye ndio kiongozi wako, weka mipango yako. Mipango yako utakayoweka, jitahidi kumshirikisha Mungu. Hakikisha kila mwaka unaweka lengo au wa mwaka. Aidha mwaka huu nataka nikusanye kiasi kama ni milioni 10 au milioni ngapi, au mwaka huu nataka nijenge nyumba, nataka ninunue kitu fulani. Weka huo mpango. Ikishafika mwezi wa kwanza, anza kupambana juu na chini mpaka kufikia mwezi wa 12 tarehe 30 huo umeshatimiza hilo lengo, ikiwezekana huo umeshalivuka hilo lengo. Kuweka lengo ni muhimu kwa sababu unaweza kuchukua, hebu chukua mfano, labda unataka kwenda kumuona rafiki yako yupo mkoa labda wa Kigoma au Tabora, wewe si mwenyeji kule, ni lazima uwe na ramani, ujue nitafika sehemu fulani, labda nitashukia Tabora mjini. Baada ya kushuka Tabora mjini nitapanda magari ya kwenda Nzega. Nikishafika Nzega pale nitakutana na hiki na hiki. Lazima uwe na ramani. Kwa mipango na malengo ndio ramani yako. Bila mipango na malengo ni sawasawa unaenda sehemu usiyofahamu afu huna ramani wala mawasiliano, ni lazima utapotea. Kwa cha msingi, weka mipango, weka malengo, weka malengo ya mwaka, weka malengo ya mwezi, weka malengo ya wiki na weka malengo ya siku. Kwa kuwa utakuwa umeshamshirikisha Mungu, ni hakika na ni matumaini yangu malengo yako yataweza kufanikiwa. Jambo la tatu, kwa kuwa umeshaweka malengo, fanya kazi bila mazoea. Mazoea ni mabaya. Unapofanya kazi kwa mazoea itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Tunaona walio wengi wanaofanya kazi kwa mazoea wanabaki pale pale, miaka nenda miaka rudi huko pale pale. Tunaona ndugu zetu huko vijijini wanaofanya kazi kwa mazoea, mdote ashazoea analima ekari moja, kwa ashazoea, mazoea ni yale. Kwa akipata mavuno asipopata anaona tu ni kawaida kwa sababu ndo ameshazoea. Kwa ukishamweka Mungu mbele, ukaweka mipango yako vizuri, fanya kazi bila mazoea, usiweke mazoea. Jitahidi ufanye kazi kwa adabu na utii bila mazoea ya aina yoyote ile. Yaani usichukulie kwamba kila siku ni Jumatatu. Hapana, kuna Jumatatu, kuna Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamisi, kuna Ijumaa, kuna Jumamosi na Jumapili. Kwa usifanye kazi kwa mazoea. Mazoea ni mabaya. Mazoea ni asali sana. Jitahidi kuepuka mazoea. Jambo lingine, jitahidi kuupdate mipango yako. Hakikisha kila siku unabadilika, yani kila siku unakuwa mpya, kila siku unakuwa mpya. Usiendelee kubaki pale pale tu. Mfano labda kama umezoea kuamka saa 2, saa 3, badilisha masaa, unaamka mapema zaidi, lakini pia hiyo kazi unayofanya jaribu kuiongezea ubora, jaribu kuiongezea thamani. Ukiongezea thamani hiyo kazi unayofanya, ni lazima utaona matokeo na matunda lazima utayapata. Mpendwa mtazamaji, kwa leo naomba tuishie hapo. Walike marafiki zako na ndugu zako waweze kusubscribe channel yetu ya Badeda TV ili na wao waweze kupata kufungua akili zao, kwa sababu endapo utaendelea kufuatia vitu ninavyo post kila siku kwenye channel yetu, ni hakika utabadilika. Asante sana, walike na marafiki zako na majirani zako.